Jijini Mwanza, Rais Magufuli amepokelewa na maelfu ya wananchi waliokuwa wakisimamisha msafara wake uliokuwa ukipita katika vijiji vya Usangara, Buhongwa, Mkolani, Nyegezi, Mkuyuni na Igogo, ambako kwa pamoja walihakikishia kuwa serikali yake imejipanga kukabiliana na kero za wananchi na kuwaletea maendeleo. Amesitisha agizo la jijini la Mwanza kuwataka wafanya biashara wadogo maarufu kwa jina la machinga kutofanya biashara zao katika jiji ifikapo tarehe 20 Agosti mwaka huu.
Lililotolewa na wamachinga katika jiji la Mwanza kwamba wahame tarehe 20 nimelipiga marufuku. Ninataka patengeneze mazingira mazuri, mazingira yale, kwa sababu hata ninyi wamachinga mnahitaji kufanya biashara. Ukipelekwa kwenye mlima kule ambako hakuna biashara, hutatengeneza biashara.
Dr. Magufuli ameagiza viongozi wa jiji la Mwanza na halmashauri ya manispaa ya Ilemela kutafuta na kuandaa maeneo ambayo wafanya biashara hao watatumia kufanya biashara zao.
Nataka lazima sasa uongozi wa mkoa, uongozi wa jiji, uongozi wenu mkae vizuri katika kipindi cha miezi miwili au mitatu, mtengeneze mazingira kule mnakohamiwa patengenezwe vizuri, pawe na miundombinu ili mkienda mkafanye biashara, lakini pasiwe ni eneo moja. Biashara huwezi ukaifanyizia eneo moja, lazima pawe na maeneo mbalimbali ili Watanzania wote wafanye biashara. Hakuna watu walioumbwa kukaa mjini katikati tu, wengine wakae pembeni.
Aidha, Rais Magufuli amewahakikishia wananchi wa Mwanza kuwa serikali imeanza kufanya usanifu na upembuzi yakinifu ikiwa ni maandalizi ya kuanza ujenzi wa daraja kubwa litakalounganisha eneo la Ubusisi wilayani Sengerema na Kigongo wilayani Misungwi ili kuondoa usumbufu kwa wananchi kuvuka eneo hilo kwa kutegemea kivuko.
Ninataka ninunue meli mpya ya kutoka Mwanza kwenda Bukoba yenye kubeba watu zaidi ya 1,800. Na tenda tumeshatangaza. Ninataka nitengeneze daraja jipya, badala ya kutumia vivuko, watu wao wanapita kwenye daraja juu kutoka Busisi kwenda. Hiyo ndiyo Tanzania nayoitaka.
Mapema Rais Magufuli alihutubia mkutano wa hadhara katika mji wa Sengerema na pia alizungumza na wananchi wa Sima wilayani Sengerema na Kasamwa wilayani Geita, ambapo alihakikishia kuwa serikali yake imeongeza msukumo katika kutatua tatizo la uhaba wa maji katika maeneo hayo. Nikiripoti Bibwa Saidi, ZBC.